Karibuni praise team.
Za Jeriko, ngome zimeanguka, ngome za korona, sei ngome, ngome za korona, ngome zimeanguka, ngome za korona, za korona.
Asante, asante, asante o Yesu, asante, asante, asante Mfalme, asante Yesu, asante, asante, asante Yesu, asante Bwana,
Asante, asante o Yesu, asante.
asante o Yesu, asante, asante o Yesu, asante.
Ramasika, Ribo Sheketa, Ramasayabo Tamashe. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima Bwana. Umetukuka, unastahili heshima na adhama. Pigia kelele za shangwe Mungu wa miamba. Pigia kelele za shangwe mfalme wa falme. Ribo sheke lianda na Masaya. O rima sheke, o rima sheke tamasaya. Hallelujah. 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 Hallelujah wa mama. Nisikie vigelegele wa mama na mabinti zetu. Hallelujah. Tusikie vigelegele kwa vijana wa kiume. Miluzi, shangwe na ndelemo. Hallelujah. Amen. Karibu kwenye kiti ukae, nikwambie kwa nini tuko hapa. Kwa sababu kuna wengine wanadhani ni ibada ya kawaida, ibada ya kawaida ya kumsifu Mungu. Wengine wanadhani ni kitu cha kawaida, mkesha wa kawaida. Huu si mkesha wa kawaida. Huu ni mkesha wa kitaifa. Ni mkesha mkubwa kwa yale Mungu aliyoyatenda. Tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa nyimbo zetu na tenzi zetu na mioyo yetu yote, kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kile ambacho aliitendea nchi yetu ya Tanzania. Ni kweli leo tuna msiba mkubwa wa rais wetu Benjamin William Mkapa. Tuna majonzi wa Tanzania wote. Pamoja na hayo, ilipangwa leo iwe siku ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameitendea taifa letu la Tanzania. Hapa unamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya Watanzania wote. Tunachomshukuru Mungu ni kwa sababu Mungu ametupa rais wa pekee katika Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Ulaya na Asia, kila mahali. Ametupa rais wa pekee wa aina yake. Na tuko hapa kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya kupitia rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa moyo wa dhati kabisa ninamshukuru Mungu. Wacha niwaambie tulianzia wapi safari. Ilipofika mwezi wa pili mwishoni, zilianza tetesi za kuhusiana na COVID-19. Kila mtu alikuwa shahidi akisikia jambo hilo. Na mwezi wa tatu tuliagiza kanisa la NLJCC kufunga kwa muda wa siku 3, kutokula usiku na mchana. Tukikaa hapa tukifunga masaa 24. Tulifunga siku 3, hatuli mchana wala jioni. Na kitu kilichonisukuma kuagiza tufunge ilikuwa ni nchi ya Italy. Ile siku ambayo kama mnakumbuka, ile siku ambayo walikufa watu 380 kwa siku moja. Sikujua kwamba hicho ni kiwango kidogo sana, maana baadaye walikuwa wanakufa hata 8,000 kwa siku. Lakini ile 380 ilinifanya nilie usiku mzima, na nikaja kanisani nikaagiza tunafunga kwa ajili ya dunia, Mungu aponye corona, sisi wa Tanzania lakini na ulimwenguni kote.
Nakumbuka tulifunga vijana pamoja na watu wazima, na nakumbuka tukawa tunakaa mahali hapa usiku na mchana tukimlilia Bwana. Mungu alikuwa mwaminifu sana. Yale maombi ilikuwa ni mwezi wa 3. Tukaendelea kumwamini Bwana, na nikatangaza kabisa kwamba kanisa la NLJCC hakuna mshirika atakufa kwa sababu ya corona, ikiwa mtanisikiliza kile ninachosema na kufuata maagizo nayoagiza kama nabii wa Bwana niliyotumwa kwa ajili ya maisha yako. Namshukuru Bwana, hata ulivyoingia Tanzania tukasikia mgonjwa mmoja kule Moshi, tukasikia na wapili na watatu. Kitu cha pekee cha ajabu ambacho tukiwa katika hali ya hofu, wachungaji wako katika hali ya hofu baadhi yao, na mimi sio mmojawapo wa hao waliokuwa na hofu. Najua wanangu ni mashahidi. Wakiwa na hofu dunia nzima, mpakani mwa nchi fulani na Tanzania, kanisa moja likafungwa. Rais wetu akasimama akasema hakutakuwa na lockdown, watu waendelee na shughuli zao, watu waendelee kumtafuta Mungu. Akaagiza tufunge na kuomba siku 3, na sisi tulikuwa tayari tumeshafunga zile zakavu. Niliposikia hiyo kauli nikasema, nikajua Mungu anataka kuiponya Tanzania. Lakini alikuwa na vita kubwa rais wetu, wote tunajua. Umoja wa Mataifa waliongea maneno magumu, na matajiri duniani waliongea maneno magumu, wakadiriki kusema nchi za Afrika kila mitaa itatapakaa maiti. Haleluya! Ajabu, badala ya kutapakaa maiti zimetapakaa madini makubwa ya kilo 9. Haleluya! Hapo ndio utamshangaa Mungu anayeishi katika nchi ya Tanzania. Hapo ndipo utakapomshangaa rais wangu John Pombe Magufuli, kwamba ndani yake kuna Mungu anayeishi, anayeweza kufanya makubwa kuliko tunayofikiria. Hakuna mtaa uliotapakaa maiti. Naomba niulize kama kuna mtu aliona mtaa umetapakaa maiti katika nchi yetu. Haleluya. Haleluya. Nina marafiki zangu Lusaka wamefungiwa na watu wanakufa, na marafiki zangu Kenya wanaongea jinsi ambavyo wameota mpaka miguu maumivu, yani wamepata na magonjwa ya miguu kwa sababu walizoea kuhubiri, sasa wanakaa tu. Makanisa yamefungwa. Rais wetu akasema fungueni makanisa, nendeni mkamlilie Bwana, nendeni mkamshukuru Bwana. Wakati ule ameagiza siku 3 za kushukuru, mimi nikasikia kwamba tuna jambo la ziada katika kushukuru. Nikakaa na wazee wangu wa kanisa nikasema nasikia tushukuru Mungu. Tukaja tukasema tutashukuru Mungu tarehe 24 usiku kwa kusifu na kuimba zaburi pamoja na kuimba tenzi zetu. Na Jumapili tarehe 26 tutamshukuru kwa sadaka zetu za maana mbele za Bwana. Sikilizeni. Ninaye jamaa yangu kule Itali ambaye ni mchungaji wa kikanisa la Kipentekoste. Baada ya makanisa kufunguliwa hali ya hewa ikapoa. Ameenda kanisani, anakuta kanisa lenye watu kama 200, wamebakia watu kama 12 hivi. Wote wamekufa na corona. Unajua huelewi hii corona maana yake nini? Huelewi. Niliwaambia wazee wangu wa kanisa na Asha, nikasema sitaki mtu yeyote awekee mkono mtu, ila mi peke yangu nitawekea mkono watu bila kuogopa hiyo corona, na nimekuwa nikiwawekea hapa mikono. Naelewa testi ya corona inavyokuwa, naelewa. Naweza nikatoa ushuhuda kidogo. Najua anaposema usikie harufu ya kitu, nimepitia sisikie harufu ya kitu. Anaposema unasikia homa, nimepitia, najua ile homa ya corona inafanana naje. Lakini mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, alinisaidia akasema, kwa kuwa uliipata wakati unaombea watu wangu, wewe mwenyewe hautateseka na hiyo corona. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Sisi ni mashahidi. Kiongozi wangu mmoja ananitumia message, ananiambia, Pastor, kuna mama jirani yetu amekufa. Amedondoka tu amekufa. Nikasema sawa, tutaendelea kumwabudu na kumtumaini Mungu. Nikamwambia kwamba hakuna familia ambayo haijaguswa. Karibu kila mtu, wafanyakazi wenzetu wamekufa, wafanyakazi wenzetu, watu marafiki zetu. Mimi wachungaji kama 7 wamekufa kwa ajili ya corona. Wachungaji 7 nao wafahamu. Tunaokaaga kwenye kiti, tunaongea, tunapanga mipango. Kumbuka mimi ni kiongozi wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste mkoa wa Dar es Salaam.
Jehova Yesu asifiwe. 7 ninaowafahamu wameenda, lakini Yesu hakuruhusu hata mtoto mdogo katika kanisa la NLJCC. Jehova Yesu asifiwe. Leo tunasimama hapa kumwambia Bwana Yesu asante. Tutaimba nyimbo tuseme asante. Tutaimba tenzi tuseme asante. Tutaimba zaburi tuseme asante. Kwa nini? Kwa sababu alituponya na neno la nabii limetimia katika maisha yetu. Kama neno la nabii wako limetimia, sema asante. Mshukuru Bwana. Jehova Yesu asifiwe sana. Tunapomshukuru Bwana, dunia bado hii tunaishi. Tumesikia China ulilipuka tena. Nchi gani ulilipuka tena baada ya kupona? Tunapomshukuru Bwana, tunampa nafasi ya kuendelea kutulinda hata baadaye. That's why ni muhimu sana kumwimbia Mungu nyimbo za shukrani. Ni muhimu sana kumjia Bwana kwa sadaka zetu za dhati za mioyo yetu. Ndugu zanguni, tuko hapa kwa sababu Mungu alituponya na korona. Usiku wa leo sio mkesha wa kawaida, na sio kwamba alituponya NLJCC peke yake makimbilio. Tuko hapa kwa sababu ameliponya taifa letu. Ameliponya taifa letu kwa namna ya ajabu na ya pekee. Nchi kama hii, mashine hizo za kupumulia ziko ngapi? Tunazo ngapi katika nchi yetu? Endapo Yesu asingeukamata na kurudisha kwao huo ugonjwa, tungekuwa kweli kama walivyosema, tungekuwa tunakufa kama kuku. Lakini Mungu aliyeshikilia bendera yetu ya Tanzania, Mungu ambaye ni Mungu wa nchi yetu ya Tanzania, ni Mungu wa nchi yetu ya Tanzania, alikulinda. Hatuna uwezo wa kuwa na sanitizer kila saa. Kwanza sanitizer zenyewe wengine mmekuja kuzijulia hivi wakati wa ugonjwa, hata mlikuwa mjui hata kuna sanitizer. Ni kweli kabisa. Haya, hizo barakoa, mimi ndo nimesikia barakoa hilo juzi, nimezoea kuziona hospitali madaktari wamevaa. Jehova Yesu asifiwe. Mnataka kusema ni kwa sababu ya barakoa? Wazungu sanitizer ni kitu cha kawaida, wanakitumia every day katika maisha yao. Ukiingia kwenye hoteli kuna sabuni, kuna sanitizer. Ukiingia nyumbani kuna sabuni, kuna sanitizer. Kitu cha kawaida, lakini wanakufa kila leo. Nataka niseme kwamba ni mkono wa Mungu umetuokoa. Na mkono wa Mungu kwa sababu pia tulipata rais mwenye akili, anayejielewa, mwenye Mungu ndani yake. Kama tungepata marais kama hao wengine, ingetimia hiyo waliosema. Nina linki ya hali ya corona inavyoendelea kwenye simu yangu. Kwa hiyo naweza kuangalia hapa kila siku, kila siku nchi zingine zinafanyaje. Kwa dakika moja na peluzi kwenye simu yangu najua kila siku nchi zingine zinaendeleaje. Yehova Yesu asifiwe. Rais wetu akasema na hata kama wamepata corona watu watatu, na hata kama kuna mmoja amekufa, sitaki vitangazwe. Mambo mabaya yakitangazwa yanaendelea kuwa mabaya zaidi. Ni nabii wa Bwana huyu jamaa. Kwa sababu kila neno baya unalolisema linaumbika, na kila neno zuri unalolisema linaumbika. Akaamua kusema mazuri. Tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Amepitia vita kubwa. Hawezi kutuambia, hawezi kukuambia wewe, ila amepitia vita kubwa. Nchi zote wanamwangalia vibaya, wanamshambulia rais wetu, wakamzungumza maneno magumu juu yake. Wakasema dikteta, wakasema nini, anataka uwe wa Tanzania. Amemuua nani? Si wote tuko salama. Sasa nikasema tuombe kwa ajili yake, na tulipoomba Mungu ametenda. Nataka ukiinuka saizi kumwimbia Mungu sifa, nataka umwimbie ukiwa na ufunuo huo. Sitaki muimbie kavukavu. Unapoandaa sadaka yako kwa ajili ya kesho kutwa Jumapili, nataka uandae ukikumbuka hayo. Bwana ametulinda. Bwana ametusaidia. Kanisani hapo waliugua watu wawili. Wote wamepona, walipona ndani ya wiki moja. Hata hospitalini hawakwenda, walipona tu ndani ya wiki moja. Jehova Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona kile kilio tulicholia siku tatu bila kula usiku na mchana. Na vijana tukawafungisha vijana hapa, vijana wamezoea kula kula. Wakanyong'onyea hapa, siku ya mwisho lijoka likaja hapo tulipo. Sio kutuambia kwamba mlichofanya ni zilo. Nadhani mzee wangu wa kanisa Christina nakumbuka. Tukasema si tunaye Bwana.
wa mabwana, mfalme wa wafalme. Uwe korona imetumwa kiuchawi, iwe ya kisayansi, iwe chochote, imefukuzwa nje ya mipaka ya Tanzania. Amen. So tumeendelea kumwombea rais wetu. Tunapoimba nyimbo zetu za kumshukuru na Zaburi, tuendelee kumwombea rais wetu. Si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye Mungu ametupatia kwa majira na wakati wake. Tuendelee kumwombea awe salama. Kama wakati huu unajua ana wakati mgumu kwa sababu ana msiba ambao ni msiba wetu, lakini pia yuko kwenye maandalizi ya kampeni za uchaguzi. Tuendelee kumwombea. Mungu mwema ampe nafasi ya kutuongoza tena. Na hiyo ameshatupa bila shaka, hakuna matatizo, hakuna kipingamizi. Jehova Yesu asifiwe. Uliwahi ishi wiki nzima usikie harufu ya chochote? Ni kitu kibaya sana. Yaani usikie harufu ya wali, usikie harufu ya uchafu, ukienda chooni usikie harufu yoyote, hakuna tesi yoyote. Ni ugonjwa fulani mbaya, lakini Yesu ametuponya na kutulinda. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Nataka tukasimame tusome Zaburi. Tusome Zaburi, alafu tukishasoma Zaburi tutaingia tena kwenye kipindi cha kumsifu Mungu na kumwabudu Bwana. Jehova Yesu asifiwe sana. Nadhani kila mtu ana Biblia, fungua Biblia yako. Na nyinyi mkachukue Biblia zenu. Tutaenda kusoma Zaburi mbele za Bwana. Wakati ule wana wa Israeli Mungu alipotenda makubwa katika maisha yao, walisimama kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12. Wakawa wanasoma Kumbukumbu la Torati kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanasoma tu neno, wanasoma tu neno, wanasoma tu neno. Jehova Yesu asifiwe. Na sisi usiku wa leo tutasoma Zaburi kwa kile Mungu ambacho ametenda. Nataka kila mtu awe na ashike Biblia yake.